Fanya kitendo kama hiki, mbona unikosea heshima babangu eh?
Sio kumkosea heshima.
Niache.
Alafu nikwambie kitu. Usipende kuniita mimi baba. Niite daddy.
Baba alikuwa anataka kunifanyia hivi mimi mkweo.
Usipige kelele.
Niache, usishike, niache.
Baba. Leo kumekucha bwana.
Natoka hivyo.
Sasa baba, si unakumbuka kuna kipindi nilikwambia kwamba kulikuwa na dadangu anaishi Mbezi?
Mbezi Makabe.
Sasa leo baba alikuwa na hamu kweli nende nikamuone.
Yaani ukiwa na shida yako mzee, unazunguka zunguka we, lakini unataka uende direct moja kwa moja. Sema mwanangu, na shida la pesa ya sigara.
Sasa baba, usichokielewa hapo nini mwanangu?
Basi inatosha mzee.
Asante sana baba.
Haya. Ukapige vitu vyako.
Hapa tena baba.
Ugoro umeacha kwa?
Hiyo siku hizi hamna baba. Siku hizi mambo ya mzungu.
Kweli.
Wewe bado una ile ile gundi mate pakiti sikio.
Basi baadaye.
Haya baba.
Haya.
Haya, wewe na kazi njema mwanangu.
Haya kwako pia.
Huu ndio uchawi bwana. Unataka mtu uende tu, oh, baba, nataka hela. Yani leo hapa burudani.
Karibu sana nyumbani rafiki yangu. Karibu sana sana.
Nashukuru sana leo nimekushtukiza kidogo.
Karibu.
Asante shemeji. Rafiki yangu, unajua kitu ambacho nimekiona hapa na kitu ambacho ulichoniambia siku ile kinaendana kabisa. Yaani shemeji amebadilika sana kiasi kwamba unaona kabisa ile hisia yake ya chuki dhahiri.
Hii ambayo umeiona hapa wewe ni cha mtoto hiyo. Hii umeiona hapa kanuni sijui aongei vizuri. Hiyo cha mtoto. Hapa ndani panawaka moto. Mimi nakwambia kweli, toka siku ile mpaka leo hii hakuna amani, na kadri siku zinavyozidi kwenda hili jambo linazidi kupamba moto zaidi hapa. Yaani kwa kweli niko njia panda rafiki yangu. Sijui nisimame upande wa baba yangu, sijui nisimame upande wa mke wangu. Nikisimama kwa baba ni tatizo kwa mke wangu. Nikisimama kwa mke wangu ni tatizo kwa baba. Yaani
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka sasa hivi hujapata majibu yoyote?
Nimejaribu kufikiria sana. Nimejaribu kuwaza na kuwazua. Nimeona swala moja au njia moja. Nafikiria kwamba nimpangie baba chumba pembeni.
Good. Yaani kiukweli kabisa rafiki yangu, katika kitu ambacho umefikiria, yani hicho umefikiria kitu sahihi kabisa. Yaani maana yake huku utakuwa kuko sawa na huku kuko sawa.
Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Unajua imefika hatua mpaka mke wangu ananyima mimi tendo la ndoa. Mimi ninachokwambia, mimi tangu siku ile nimekuja kwako mpaka leo hii mke wangu mimi sijui, mwili wake sijui.
Fanya haraka kuongea naye. Kila kitu kitakuwa sawa
kabisa. Mimi naamini kabisa, naliona wazi kabisa hilo. Nitafute chumba, nimpangie baba chumba, baba kaa huko. Atuache mimi na mke wangu tuishi kwa amani na furaha. Mke wangu kiweza kujimwaga.
Fanya hivyo rafiki yangu.
Baba.
Naam.
Mimi nimekuita hapa, nahitaji tuzungumze kidogo.
Sawa mwanangu. Nakusikiliza.
Nahitaji babangu unipe akili. Nahitaji babangu busara zako na hekima zako. Naomba babangu nisamehe sana kama nitazungumza kitu ambacho utahisi nimekukosea au nimekuvunjia heshima.
Lakini sina nia ya kuvunja heshima wala sina nia ya kukosea, bali nahitaji msaada wako baba wa mawazo. Ni hivi baba, humu ndani mimi na mke wangu tuna utofauti mkubwa sana, lakini utofauti wetu baba ni baada ya wewe tu kuja hapa katika hii nyumba, ndio ugomvi umeanzia hapo.
Njile, kwa maana ujio wangu hapa mkeo hajaupenda, na wewe unapita njia anazopita mkeo.
Ndio maana nimekuomba msamaha na nikakwambia kabisa nahitaji akili zako na hekima zako na busara zako juu ya kunishauri kuhusiana na hili swala. Usije kuniona baba kama mimi bushoke, usije kuniona baba kama mimi sikupendi, au usije kuniona kama vile baba mimi nakufukuza. Hapana, ukweli ni kwamba mke wangu haelewi kabisa juu ya ujio wako wewe, kwa sababu kulingana na mazingira ambayo mimi na yeye tunaishi hapa ndani hivi baba, hata mwenyewe ukiangalia mazingira yetu haya, hivi ni kweli kabisa baba, watu watatu tunaweza kuishi katika nyumba kama hii kweli?
Unajua Njile, unanikosea sana. Ina maana mwanamke akupelekeshe wewe, kumbe wewe ni mpumbavu eh? Yaani uko tayari kunifukuza baba yako. Tulia. Njile, unanifahamu vizuri. Njile, nilikupigia simu mwanangu, mimi nahitaji nije nipumzike. Leo hii uko tayari kunifukuza mimi nirudi kijijini kisa mke wako. Hivyo una akili wewe? Kwa hiyo Njile mwanangu, nimejua nina mtoto wa kiume, kumbe na mpumbavu mmoja tu usiojielewa. Wewe umekuwa mtu gani? Njile, leo unanifukuza?
Baba, mimi sio kwamba mimi nakufukuza.
Unanifukuza. Sasa nisikilize. Njile, umenikosea sana.
Sio kwamba mimi nakufukuza mzee wangu. Yaani mimi nachotaka mimi babangu nisikize vizuri. Kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Sawa, kama utakuwa uko radhi baba, mimi nikutafutie nauli urudi nyumbani, alafu tutajipanga vizuri sisi hapa nyuma.
Njile, huo ni ujinga. Mimi niko tayari kurudi kijijini. Nipatie nauli. Hata sasa hivi naondoka. Kumbe ni mpumbavu sana. Hivi nikuulize swali mwanangu. Ingelikuwa huyo mkeo ndo baba yake amekuja hapa, ungediriki kufanya kile unachokifanya? Mbona unakuwa mpumbavu?
Lakini mimi sijakufukuza baba. Mimi sijakufukuza.
Kumbe nini?
Tunazungumza tu kama baba na mwana. Yaani sio kwamba mimi nakufukuza, mimi naanzaje kufukuza mzee wangu? Tunazungumza, tunashauriana tu baba. Lakini sio lengo langu kufukuza. Mimi naanzaje kufukuza babangu wewe?
Au ndio tuseme kwamba umetawaliwa? Ndio kile ulichoniambia baba, mimi kupendeza kote huku mke wangu. Basi hata hii nyumba hii kichumba wewe ulipi kodi? Mpumbavu mmoja wewe. Kanipe begi langu niondoke. Nyanyuka. Kanipe begi langu niondoke Njile. Usinitishe bwana. Nisikilize baba. Mimi ili wewe upate amani na mkeo, mkeo apate furaha, mimi nitaenda kulala hata sokoni. Hapa sikuna vijiwe vya bodaboda hapa. Nitaenda kulala, mpumbavu wewe. Usinitishe kabisa. Wewe unanitisha mimi wewe? Wewe kunifukuza mimi? Sasa nisikilize. Nitafutie nauli. Fanya juu chini, mimi niko tayari kuondoka. Ili wewe mpumbavu usiokuwa na akili wewe ukae na mke wako. Wewe unaweza kumfukuza babako wewe? Unajua mimi nilipata tabu ngapi kukulea wewe? Au unajua na sababu umeshapata migoko, unajua kila kitu, unajua ndio kidume, si ndio? Sisi nyumbani tuna msemo unasema hivi, wela ulawa mumba. Unga unatoka kwenye pumba. Sasa usione hiyo migoko baba, umetoka kwenye mifupa yangu. Mshenzi mmoja wewe. Niangalie tu hivyo hivyo.
Kichwa kinawaka moto. Sijui nisimame upande upi. Nikaa upande wa baba ama nikaa upande wa mke wangu. Kwa kweli nazidi kuumia. Nitakuwa siko sahihi zaidi nikikaa upande wa baba. Najihisi kabisa nitakuwa siko sahihi zaidi nikikaa upande wa mke wangu, kwa sababu wote hao wana uzito wao. Hili jambo linaniweka njia panda. Ni lazima nifanye kitu aliyakuwa kama mwanaume. Mimi ndio baba wa hii familia na mimi ndio mwenye sauti ya mwisho humu ndani. Sasa si wakati wa kuwa na maamuzi kama mtoto wa kike, bali natakiwa kuwa na maamuzi kama mwanaume.
Alikuja nyumbani akiwa mkwe wa amani, lakini macho yake yakaanza kutangatanga, moyo kate.
Baba, sasa ni hivi, nisikize vizuri. Unajua mimi nafsi yangu ishachoka. Umeelewa vizuri eh? Mtu anapokuambia kwamba hana furaha, mtu anapokuambia hana amani, unachukua umuelewe. Baba, mimi nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwa sababu kila siku mimi ni mtu wa kukosa amani. Kwa sababu kila siku mimi ni mtu wa kugombana na mke wangu. Lakini yote hiyo kwa sababu yako wewe. Sasa mimi nachokuomba mzee wangu, ni bora ukatupisha.
Njile, hivi wewe ni Njile mtoto wangu niliyekuzaa mimi au nimebadilishiwa sasa hivi umebakia jina Njile mwenyewe nayemjua hayupo?
Baba, nisikize vizuri. Mimi sio kwamba nakufukuza. Mimi ninachokutaka ni kupangie nyumba pembeni, ukakae pembeni. Hapo uondoke. Mimi kila siku hapa ndani nagombana na mke wangu. Eh? Mimi na wiki ya pili sasa hivi na nyumba na mke wangu yote kwa sababu yako wewe.
Njile, shika adabu yako. Mimi ni baba yako. Maneno gani unaniambia hayo? Eh? Yaani mimi nitoke hapa kisa mkeo? Sasa nisikilize mwanangu. Mimi hapa ndo nimefika Kigoma mwisho wa reli. Sitoki na wala sisogezi hata mguu mmoja kwenda nyuma. Mimi najua kuingia, sijui kutoka. Sasa una hiari kukaa na mke wako mkayaweka sawa ama la.
Ah, baba sikiliza. Baba, unaelewa Kiswahili vizuri? Unaelewa mtu anapokuambia na wiki ya pili hajapata unyumba kutoka kwa mke wake? Eh? Mimi na mke wangu umefikia hatua tunalala ndani humo kwenye kitanda kimoja kama mwanamke na mwanamke, kama mwanaume na mwanaume. Baba, wewe una furaha gani?
Njile, unajua unanitukana,
Ah, wewe ndio furaha yako wewe mzee.
unanitusi.
Sikutukani, nakwambia kweli baba. Mtu anakuambia kweli sio anakutukana.
Nisikilize. Hivi umemuuliza huyo mkeo kwa nini ananichukia?
Ah, baba, hayo masuala yeye kukuchukia wewe sababu ni nini? Anajua yeye mwenyewe na nafsi yake. Ila kikubwa zaidi wewe unachukua kutambua kwamba yeye anachukia, hutaki kuona unakaa hapa.
Sasa nisikilize kwa makini Njile, mimi ndo baba yako. Nenda kamwambie huyo mkeo kama yupo humo ndani ama katoka, mimi sielewi, ila mwambie hivi, baba hapa ndo kashafika na yupo, ataendelea kuwepo tena, nipo sana, niko kwa mwanangu,
Kinachokufanya ung'ang'anie hapa nini?
kwa mwanangu.
Ah, sasa mwanao hakutaki sasa. Ukae pembeni, mimi nataka usikae hapo, nikupangie pembeni nyumba nyingine.
Njile, unipangie chumba mimi, jumba lote hili mimi nawabana nini? Mimi nimeshamaliza, sina tena mjadala wala mkikao wala mkutano hapa. Baba, mimi ndio nimeshafika.
Mama.
Mbona kupigia simu yangu pokei?
Hapana mama, sio kwamba sipokei simu yako, bali kuna kitu tu ambacho mimi sikielewi kinanichanganya.
Una shida gani?
Hicho kitu hatuwezi kuzungumza kwenye simu. Yaani ni vizuri zaidi bora hata ungefika hapa nyumbani.
Haya sawa.
Baba, kwa nini umenifanyia hivi?
Mimi sijakufanyia unyama. Kwanza mama, mimi nataka nikupongeze. Leo ndo nimejua kweli mwanangu Njile amepata mwanamke. Na wewe naweza kusema ni mke sahihi kwa mwanangu Njile.
Baba, huu ni unyama ulionifanyia baba. Umenizalilisha.
Hiki nilichokifanya mwanangu, mimi nimetimiza mila na desturi za nyumbani kwetu.
Mila na desturi baba. Mila na desturi gani unayoongelea wewe hapa baba? Umenizalilisha.
Mimi sijakuzalilisha. Mimi sijakuzalilisha hata kidogo, bali nimetimiza wajibu wa mila.
Umenizalilisha sana. Kwa hicho ulichokifanya inatosha. Toka chumbani kwangu.
Eh?
Toka chumbani kwangu.
Eh?
Toka kwangu.
Sawa, mimi nitatoka, ila kabla sijatoka, kama hutojali, kuna kitu nataka nikwambie.